Adam Kipenga bomu hapa mtu mbaya. Kabali yao. Kwanza kabisa napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Napenda sana kumshukuru Promoter Semunyo kwa kunipa hii fight. Nimejiandaa vizuri chini ya kocha wangu Chala Chala ndani ya gym yetu ya Daton Boxing. Francis Miyeyusho anaongea sana. Anasema Manzese Mabibo yote kamaliza. Ila mimi namwambia bado hajamaliza, kazi anayo. Bado hajakutana na watu wabaya. Mimi namwambiaje? Kakanyaga safari hii. Hawezi kutoka hata kidogo mikono ya Kipenga mtu mbaya bomu. Hawezi. Lazima nimsambaratishe mapema tu. Hawezi mziki huu bado. Habibu Pengo najua ndio kampiga, Deo Samuel ndio kampiga, lakini kwa mziki wangu mimi Kipenga booster yangu nikiifunga, mimi naamini hawezi kutoka. Kazi anayo. Na
Lakini watu wanasema yeye ni mkongwe kwenye masumbwi.
au kongwe sio tija, tija ni uwezo. Ana uwezo wa kusumbua kambi yangu. Bomu lazima limlipue siku hiyo mapema sana. Francis Miyeyusho, kazi unayo, umeakanyaga safari hii.
Naitwa Waziri Ali Chalachala, niko Daton Gym. Nashukuru salamu nimezipata. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema na amani, kuweza kumridhisha akakubali kwa amri yake na kutia saini, kwa sababu huu mchezo sio bifu, mchezo ni mmoja wa furaha. Sisi tuonyeshe ladha, wengine wafurahi. Kwa hiyo na imani kabisa yeye na mpwa wake Adamu Kipenga kitanuka siku hiyo, na kitakaponuka itafahamika. Maanake alisema kwamba anataka kumuonyesha ili aende kusimulia, lakini mimi na imani yeye ndo atakayesimulia nini kitakachotokea, kwa sababu mimi najua jinsi gani nimelea huyu mpwa wake. Mimi niseme tu Kipenga kwanza kusema hawezi, lakini kwenye vitendo nafikiri ndio vitaonekana, kwa sababu watu waliongea kwa Adamu Yusufu kwamba kapiga watu wengi, sijui kina Ramadhani Migwede kina nani. Mwisho wa siku Adamu Yusufu alipokuja kukutana na Kipenga mwenyewe alikikuta. Kwa hiyo kwenye hicho mimi siwezi kusema kwamba bwana eti kwamba Kipenga anaongea sana. Mimi nakataa. Kwanza Kipenga kuongea hajui. Ninaweza kuongea ni mimi hapa kama kocha wake ndio naelekeza kutokana na tukio ambalo nitakaloliona litakalojitokeza kwa upande wa Francis Miyeyusho. Nampongeza sana kwa kukubali kucheza na kijana ambaye yeye ni mpwa wake, lakini litakalomtokea nafikiri Mwenyezi Mungu ndo atakayekuwa shahidi.